Wozoloo, wozoloo. So feri imeteuka, imemwaga upande ule mwingine ama imeshukisha. Imemwaga tena ustadhi. Okay, feri imeshukisha. Unaona watu wa tusekele ndio wanatangulia, tuskuta na tubaiskeli hao. Alafu kuna basi tududu tunakuja, naona animal kwa mbali zimeanza kuchomoka. Hii haikuwagi feri kubwa sana. Hii haibebagi magari mengi kama vile zile za masafa. Kumbuka hii ni kama feri ya Chuda Ferry. Unaona hii ni gari ya UK, ya Ireland, samahani, IRL Ireland, eh. NTG pia ni ya Ireland lakini iko na namba ya Poland. So unaona iko na animo mbili, animo ya tatu ndio ile inashuka, ya nne nyuma yake tenki ya Scania. Tududu tunaambatana humu na mle. So wacha tuone itatema maanimo mangapi. Mtahesabu, mtatuambia ilishukisha animo ngapi. Tududu achana na tu. Nilikuwa na hesabu lakini nimesahau, umbea umekuwa mwingi. But angalau unaona bado kuna frigo ya MAN hapa nyekundu kichwa. Kuna tanki nyingine pale ya Scania inakuja. Nyuma yake kuna MAN ya hema ya matakataka pia. Zinakuja tu taratibu taratibu. After zimemaliza kushuka ndo na sisi tutaingia. So yes, this is Helsingborg Ferry Terminal, Helsingborg Ferry Terminal upande wa Sweden. Tunaingia for like 20 minutes, we sail twende maeneo ya Helsingor, Denmark. So hapo kuna ka Volvo ka sita kasupu kweli. Kuna namba ya Finland hako ka frigo. Alafu kuna MAN pale hivi namba ya DK. Kuna Benz. Na imebeba maanimo kadhaa so far zimefika zaidi ya 10, si ndio? Nilikuwa sihesabu but mwenye anahesabu, mwenye atafuatilizia hii video kwenye comment atatuambia ameona animals ngapi. Nizihesabu lakini mambo yenye kwa kichwa ni mengi, umbea umepitiliza. Nikashindwa kuendelea kukadiria ama kuweka memory ya hizi animal ni ngapi. But naona kuna DAF inakuja Mholanzi, hema ya matakataka ni kama zimeisha. Huenda hiyo DAF ndio imefunga ukurasa. So let's wait and see. Naona the field marshal pale ametoa tango 1 tango 2 yake ana communicate, probably nataka kuambia we can proceed, eh. Let me wait and see. Naona anafanya communication, probably kuna kitu anataka kuconfirm kabla tuachilie. Naona ako kwenye radio communication probably na wale wenye wako. Huyu ni field marshal ama ground marshal, alafu kuna yule mwenye ako on board the ferry. So lazima wa communicate kwa hawezi achilia gari hapa ziende kuingia wakati zenye zinashuka hazijaisha. So communication madhubuti. Naona anatembea yule mwenye ako na reflective jackets and whatever. Naenda kuangalia kama maybe kuna ani mwenye ni slow mover ama ni slow. Kunayo kweli ilikuwa.